Hujambo na karibu tena kwenye BIN K TV Online. Nilikwambia kwamba tutakuwa na tour ya kwenye soko ama kwenye duka la Mama Raja. Na hapa tuko mwanzoni kabisa. Ukiangalia kabisa tunaona nguo nguo hapa na mabegi mabegi na viatu viko hapa, na tuko na Mama Raja ambaye atatuambia kuhusiana na biashara.
Mjambo ndugu watazamaji, kama vile jinsi mnavyonijua kwa jina maarufu ni Mama Raja. Kwa kweli tumetembelewa leo BIN K TV, leo anakuja kutuangalia aone kazi ile ambayo Mama Raja anaendaga kufanya. Mimi sisemi kama nina duka, nauzia vitu vyangu, niko machinga yani, nauzia hapa ndani ya nyumba yangu. Na hapa kwa kweli tuna viatu hivi, ni viatu vya wakina mama hivi hapa, na ni viatu vikali sana, na mabegi begi zake ziko hapa.
Na mabegi begi yake hapa. Begi kama hizi.
Yaani hapa tuna hivyo viatu vinaitwa nasema hizo ferme anazotaja hizi hapa zinaitwa ni Cerruti. Hivi hapa ni viatu vinatoka Italy. Naongea kwa lugha sijui ni ya Kifaransa, sijui Italy, jina ya Kiingereza.
Italy.
Sasa ndo hivi hapa tunauza haya mabegi ya viatu ya Cerruti hapa tunauzauza. Oh, shika kwanza hivi, si wewe unaoa, una baba harusi mtarajiwa we, lazima uchague kitu kizuri kizuri hapa, mama aje avae amependeza.
Yeah. No. Yeah, na unajua kuna viatu vizuri vizuri red
Tuna hizi hapa, hii ni red and black.
na hii begi yake ni hii hapa nice.
Oh, ndio hiyo hapo begi yake ni hiyo, ama unaweza unachukua na hii hapa, hii ndo begi yake hii.
Yeah. Begi yake hii hapa. Na hii.
Yaani hapo hao wajamaa wawili ndo wana machi hapo.
Yes, exactly kabisa.
Na pia bila kusahau tuna nguo
Kuna nguo za wakina mama pia ambazo unaweza ni bazerish.
ni bazerishe
Na bazerish ambayo ukimnunulia mke wako na anaenda kwenye sherehe hivi.
ukivaa, yani tuna hizi hapa pia ni mabazerishe hapa. Ukiangalia kachukua kile kiatu hicho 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 kile, ehe, na begi lake pale.
Hichi hapa. Yes.
Yaani ukishachukua hivi unamachisha hivi, kumachisha pana kumachi, unamachi hivi, hiyo pepo iko pale, pepo iko hapa, unageuza hivi waoneshe jina hapa hivi, unawapa mgongo jina lipo na aha,
Si unaona Rangi. Yes. Na hapa. Yes, unaona hii nembo hii ambayo ni okay, Cerruti.
Cerruti ndo inaitwa Cerruti. Alafu unageuzia huku kwa upande huu utaiona hiyo pepo iko hapo, yaani hiyo pepo unaivaa na nguo na nembo iko pale.
Na nembo iko hapa kwenye kiatu.
Pia tuko na hii ya blue hapa.
Wow.
Ukiangalia blue wetu yuko hapa, kalinyanyue begi, begi liko hapa.
Na hii hapa.
Aha,
Blue hii hapa.
blue hiyo ndio, chukua hata hiyo hata hii.
Yeah, begi zipo nyingi sana hapa.
Na kiatu hicho hapo, unaona blue hiyo, na unaivalia gauni yetu hii.
Yes.
Gauni na kitenge na ina kitambaa.
Unaona gisi inavyo shine
Ukiangalia jinsi inavyo shine nguo yetu hiyo, na ukiangalia hizi rangi zote, hii blue iko hapa, iko kwenye kiatu, gold iko pale na iko hapo kwenye begi letu.
ni hatari. Na lakini tunataka kwenda haraka haraka hivi, na ungetuambia hata na bei, kwa maana wateja wanataka kuona bei pia.
Karibuni pia wateja. Hizi ni nguo ambazo zinauzwa bei nyingi sana, zinauzwa bei kali.
Okay.
Sijui kwa Tanzania, sijui zitakuwa ni pesa ngapi, lakini hapa kwetu Marekani hii hapa tunauza kwa bei ya dola 500.
Okay.
Ila kwa Mama Raja anawapa wateja wake kwa bei ya dola 400 ama 350.
Okay.
Ndio bei ambayo Mama Raja anauza.
Lakini kuna ile ambayo wanasemaga cash na kukopesha.
Cash nakopesha kwa watu wa hapa kwenye state yetu, nawapa kwa deni ya dola 400 deni.
Okay.
Kwa watu wa hapa kwenye state yetu wakileta 350 nawapa cash.
Okay.
Kwa watu wa nje unachukua deni unalipa baada ya wiki ngapi? Mwezi mmoja.
Okay.
Yaani nakupa kwa deni ya dola 400, unatuma 200 kabla hujapata mzigo.
Okay.
Ukipata pesa zako tena zile za kubaki ingine 200 unatuma, unamalizia na kutilia mzigo wako kwenye posta.
Okay, yani dala 400,
Dola 400 deni, 350 cash.
dala 400 deni hakuna za kutumia, tayari ziko humo, ziko include.
Za kutumia hapana, kila mteja anajilipia. Shipping, nauli, kila mtu anajilipia.
Si ndio hivyo?
Yaani nikisema nakupatia kwa dola 400 hapo utanitumia dola 400 na dola 420.
Okay.
Kwa sababu shipping inatofautiana na boxi gani ambayo mzigo wako ama nguo yako itaenda kuenea.
The shipping.
Kuna boxi la dola 24, Kuna box la dala 16, kuna box ya dala 18. So tukishatumia hivyo, kama pamebaki tule tumachenga machenga, yani tule tunakurudisha, yani tunakupa change.
Vizuri sana. Okay, vizuri sana.
Yeah.
Na kabla hatujamaliza kabisa show hii tu, tumeona mabegi na kanzu ambazo ni Bagerish, yes, Grand Boubou kwenye Kifaransa na Baje Marish.
Magram bubu zinaitwa gram bubu.
So tuko na pia tuko na
Na bado ziko nyingi, zingine zingali bado kwenye makaratasi hatujafungua.
vitu ni vingi sana.
Yaani hapa tunafungua kwa ajili ya kuwaonesha watazamaji wetu kwenye kipindi chetu cha Bin TV, Bin K TV.
Bin KTV
Hili jina mbona ligumu kwangu?
litakuja tu baadaye, na linakuja na kitenge na kitambaa.
Hichi ni kitenge. Nakuja na kitenge hapa. Kwenye kitenge ndo unatoa kitambaa, kwa sababu akikuja kimekatwa kitambaa, ila kitenge ni kirefu na ni kikubwa sana,
Bana,
ndo unakikata, unatoa kitambaa chako hapa kupitia, unakata kwa juu.
mke wangu atalikoma.
Kitenge siwezi nikakifungua chote kwa sababu ni kikubwa.
Mbona zina shine na hiyo ndo raha.
Zina shine. Umegeuza baba hivi, unashikia hapa ndo kichwani hapa.
Okay. Kwa hiyo bado haijakatwa, wewe ndo unakata mwenyewe sasa.
Yaani mteja wetu akinunua bado haijakatwa, wewe ndo unakata mwenyewe hapo, unatoa hiyo, alafu ndo inabaki nguo yako.
Alafu huku pia yani ni bubu fulani hivi ambayo wewe mwenyewe unajitakia jinsi utakata kichwa chako hapo.
Aha. Ndio. Yaani unatoa tu, ameshakuja ametia, yani wewe unatoa tu miaka tu hapo hivyo, unatoa basi nguo yako iko ready to use.
Yaani wamesha kuwekea, wewe unatoa sehemu fulani hivi. Bwana, tuko kwa Mama Raja na anafanyia biashara zake nyumbani, na unaweza kumpigia simu, atatoa simu yake hapa na tutakuwekea hapo chini kwenye video ili usihangaike kumtafuta kwamba naweza nikampata aje yule mama ambaye anaonesha nguo zake. Na pili, sio tu kwamba anauzisha tu manguo ama nguo, anauzisha pia na mafuta ambayo inatoa wanawake yale matashi meusi na kuwaweka kuwa pure zaidi, kuwa warembo zaidi na kuwa weupe zaidi.
Wana shine. Yeah. Yes.
Mnajua wanawake ambao mnapenda urembo pia. Nafikiri unakuwaga na deal na makeup.
Nafanyaga pia, nafanya makeup, yes.
Yes, na
Kama una sherehe yako, una inbox tu Mama Raja pale, namba zetu za simu utazipata.
ndio.
Mkiona si makeup haitoki vizuri. Eh?
Bana, hatari sana.
Haitoki vizuri, iko vizuri eh? Yaani makeup aliyetengeneza makeup ni Mama Raja. Ukitaka makeup pia unione.
Yes, bana, ye mwenyewe unaona. Kwa hiyo ukitaka makeup, una sherehe yako, una harusi, kitchen party, yani birthday, nani tu mu inbox, alafu mtaelewana bei na atakufikia kwa muda wako.
Bei nzuri sana. Ndio. Ndio.
Tunataka twende hapa nyuma ambapo ndo kuna
Ndo kwenye duka letu sasa tunaingia dukani.
duka sasa la Yes, tumekuwa kwenye duka sasa la Mama Raja ambao huku kuna mafuta. Tulivyoacha hapo kulikuwa na mavazi. Hapa tumekuja kwenye mafuta na atatuambia mafuta gani ambayo yanaweka ngozi kuwa vizuri kwa upande wa wanawake. Lakini tunaona kama sisi wanaume tumenyanyasiwa, sijui kuna wanaume ama aje.
Msijali hapo.
Ndio unaweza kutuambia pia mafuta, bei ya mafuta na yana kazi gani kwa ngozi ya wanawake?
Yeah. Kama vile jinsi tunavyoendelea kusema kweli muda kwa muda na mara kwa mara, huyu ni Mama Raja, na pia jina la duka yetu inaitwa Mama Raja Fashion and Beauty, ndo jina la duka yetu.
Yani hiyo ndo
Sasa hapa tunaingia kwa Fashion and Beauty, ndo jina la kampuni ya Mama Raja.
okay. Kampuni, yes. Hapo.
Hapa tuna mafuta mazuri tu. Haya mafuta yote mnaona hapa ni mafuta mazuri sana. Ingia, ingia, njoo katizame pia. Mafuta yapo tu, ni mengi. Tuna mafuta haya yote hapa hivi ni mafuta. So mafuta ambayo napiki na ambayo natumia kwa sasa mimi ni haya yanaitwa No Limit.
No limit.
Haya ndo mafuta tunatumia kwa sasa.
Tunataka tujue pia na bei.
Bei ya hii No Limit inakuaga ni seti ya vitu kama vile vinane hivi, yanauzwa $500.
Okay.
Ndo bei ya hayo mafuta, lakini kwa haya ambayo unaona hapa ni $270. Ndo hivyo jinsi yako hapo, hivyo vitu vinne ambavyo mnaona 3, 4, 270 na aina moja.
Yani 1 2 3, yani aina moja, yani unanunua kwa hiyo bei.
Haya mafuta Hii hapana, hii inatibu vile vitu vitu vyeusi vyeusi ambavyo vinawatoka wakina mama kwenye mashavu, wakisha kupaka mafuta yakawakataa, ndo hiyo unapaka hiyo juu ya kusaidia kutoa.
Na hii hapa pia. Oh, okay. Mhm.
Hata ukiona ukiangalia hapo kwenye picha inaonyesha kama vile mama ameungua, kuna kitu fulani hivi kama mtu cheusi hapo hivyo, yani ile banaizita sijui ma blemishes something.
Mhm. Yeah.
And then haya yote pia hapa ni mafuta.
Tuweke tu hapa hapa ili ikumbuke.
Haya ni mafuta ambayo yanatengeneza mikono. Kama una mikono meusi, yani inatoa ma dark knuckles, hivyo ndo gisi yanaitwa. Lakini sasa kwa kutiatia majina hivi, watu wengi wanatuibia majina, alafu wanaenda kugoogle wanayapata, alafu wanatukimbia, wateja wanakimbia.
Okay, wewe sema tu jina, lakini I mean inafanya ina
Inatibu haya, yanatoa madark knuckle kama vile jinsi mnavyoona mikono, kuna mikono meusi pale na mikono meupe. Baada ya kusafikana, baada ya mafuta yetu kusafisha mikono yako itafanana hivyo jinsi mnavyoona jinsi.
na bei pia
Bei ya hii ni bei nafuu tu, $25.
$25.
Yeah. Pia tuna haya hapa, tuna haya hapa na yenyewe pia ni ya mikono, yanatoa ule weusi wa kwenye mikono na
Nimesahau kuuliza kitu kimoja.
ndio
Kwa maana umesema ni ya kutoa weusi kwenye mikono na unatumiaje?
weusi ile utumizi wake wa haya mafuta uko simple. Si unaona jinsi yalivyo, unalifungua, sitafungua kwa sababu ni vitu viko kwenye duka.
Okay. Mhm. Mhm. Okay.
Unafungua tu mfuniko hapa, hakuna la ziada la kuongeza wala la kupunguza.
Mhm.
We kitu utakachofanya tu hapa ni kudump kidole chako kwenye mafuta na unapaka mahali sehemu zozote zile ambazo uko na madark spot kwenye mikono yako, mara pili ama mara tatu kwa siku.
Mhm. Mhm. Mara ngapi kwa siku?
Haya yanatoa ni madark knuckles.
Okay. Na muda gani unaweza ukijipaka unataka kunawa kwenye mikono ni muda gani uchukue?
Haya sana sana mtu unapaka ile wakati ambao unaosha mikono yako, wakati unaosha mikono unachukua mafuta unapaka.
Mhm. Oh,
Lakini kwangu mimi napendaga nipake usiku kwa sababu ule usiku nikisha kuoga, namaliza kuoga, nachukua mafuta yangu napaka, naingia kitandani nalala pale, nimehakikisha sitagusa maji tena.
oh, yeah, umelala tu. Yeah.
Kwa hiyo haya mafuta yote wanaosema sijui nijipake mara pili kwa siku wala mara tatu kwa siku, mimi kwangu natumia ni moja kwa siku.
Exactly. Mhm.
Ile saa ambayo nimesha koga, nimemaliza kila kitu, naingia kitandani kulala pale.
Mhm.
Kabla ya kulala napaka mafuta yangu.
Vizuri sana.
Ndio. Na kuna haya mengine pia ni ya kutoa pia madark knuckles kwenye miguu na mikono, na yenyewe inatumiwa vile vile, matumizi ni yale yale. Ukisha kunawa wala kuoga jioni, unachukua unatumia, unapaka pale kwenye madark knuckles.
Vizuri sana.
Umesema kwa ajili ya wakina baba, sijui wakaka, umenanyanyasiwa, yako hapa.
Mhm. Yeah.
Haya mafuta haya yanatumiwa kwa kila mtu, baba, mama, mtoto, kijana, watoto hapana, wa miaka kuanzia miaka 17 kupanda anatumia haya mafuta.
Oh, okay.
Yaani haya mafuta yanakupa rangi nzuri, hautakuwa mweupe na hautakuwa mweusi, yani utakuwa na ile rangi ya katikati. Wewe si mzungu, si mweusi, si yani
Yani ndo wanasemaga ndo wanasemaje kuna
dark chocolate, sijui dark chocolate, sijui
kwenye Kiswahili ketu hivi ka
maji ya kunde sijui kama ni maji ya kunde, inakupa maji ya kunde.
exactly. Yeah.
Kuna haya na haya pia yana mafuta haya, mafuta ya uso haya na mafuta yetu yako ndani, gluta na vitamin C. Ni mafuta mazuri sana. Pia yana sabuni yake ya kuogea, inakuja kwa pamoja, yana mafuta yake.
Kwa hiyo nakuja kwa pamoja ama dala ngapi?
Hii seti ya hivi inakuja ni vitu vinne hivi, ni $150 vyote vinne hivi. Na haya pia unaweza ukachukua haya ya blue ama ukachukua haya ya rangi ya maziwa iko pale.
Okay. Vizuri sana. Tu.
Hii kampuni na hii inatumika pamoja, yote ni ya wale watu ambao hawataki kutakata, mko na weusi ya kupatia ule weusi weusi wenye kung'aa, yani weusi wenye pesa.
Mhm.
Na kama hautochukua hii, unaweza ukachukua haya hapa. Haya ni mazuri, yanatumiwa kwa wanaume, yanatumiwa kwa wanawake, yanatumiwa kwa wanaume na kwa wanawake. Na uzuri wa haya mafuta yanatoa marinkles. Sijui kama mtajua marinkles, inatoa ile mistari mistari ya usoni.
Yaani kama umekuwa mzee hivi.
Kama umekuwa hivyo kama vile mzee mzee, sijui ukicheka ukismile, unaona hii mistari mistari ya umu inatoa.
Mhm. Okay.
Hii hapa inatoa chunusi, inasaidia. Hii hapa inasaidia kwa kutoa madark knuckles. Hii hapa inasaidia kwa kutoa ma stretch marks, sijui wanaita nini, micherezi kwa Kiswahili sijui.
Inaitwa michirizi.
Okay.
Haujui Bin K TV haujui. Inatoa michirizi. Yaani mafuta yote jinsi mnavyoyaona hapa ni mafuta mazuri. Hasa kwa wale wenye kupenda kutakata, kuwa na muonekano mzuri, kung'aa zaidi.
Mhm. Mm.
Unachukua haya. Haya yanaitwa More Secret, Moon Secret I mean. Unachukua Madame White ama unachukua ile nani hii inaitwa nini sijui baby nini White Whitenizer inaitwa, unachukua hii. Na haya hapa ni ya wale watu ambayo hiyo inatumika kwa wale watu wenyewe wako na ngozi ile ambayo haina matatizo. Juu kuna ngozi zimoja ukisha kutumia hayo mafuta unajikuta ngozi yako yanaanza kupata mavitu vitu kama ma redness, kama madonda madonda fulani hivi, unajikuta sijui vitu vinaanza kuotaota, lakini ni vitu ambavyo havitakuchukua muda mrefu.
Mhm.
Haya ni mafuta ambayo unaenda nayo kwa polepole, yani yanaenda yako yanakutakatisha polepole. Mwanaume anaweza akapaka, mwanamke anaweza akapaka, kwa sababu haya hayana nguvu ya kutakatisha. Ni kuanzia hapa hivi
Mhm.
kupeleka hivi ndo unatakata.
Okay.
Haya na yenyewe yanatakatisha, lakini si kivile yanakupatia tu ngozi, lakini ukitaka kuyaboost sasa uwe na ngozi moja ndo unatumia haya.
Yaani anaweka tu ngozi yako kwa okay.
Sasa kwa wale wenye kupenda kabisa wawake kama vile jua, wawe na muonekano sijui mzuri mzuri, tuko na Arabian hapo, na hiyo Arabian inakuja ni seti ya vitu kimoja, viwili, vitatu, vinne, vitano, visita, visaba kwa dala 225.
Mm. Mhm. Kwa hiyo ni vitu visaba kwa
Vitu saba, vitu saba nani? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 225. Hii hapa ni 150, hii hapa ni 150 kwa seti, hii hapa ni 270 kwa seti, hii hapa inafika kama vile ukichukua hiyo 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 inafika kama vile mia sijui 140 wala 130 vile.
wow. Mhm.
Yeah.
Vizuri sana. Tumeambiwa haya sasa, ukitaka kung'aa, yani kunizidia, yani chukua haya, na kama hutaki kunizidia basi acha kuchukua.
Unachukua unaenda na mengine ya polepole.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tuko na vitu hapa, sijui hivi ni
Oh yeah, hii ni business card yetu na kama vile gisi mnaona inaandikwa Mama Raja Fashion and Beauty.
okay. Mhm.
Njo the owner wa hii store. Business card hapa ni business ambayo ni ya Mr. Albert. Hii ni ya Papa Raja. Hiyo tunaongelea kuhusu Legal Shield.
Okay, hiyo okay.
Legal Shield ni kampuni ambayo inaenda kuwasaidia watu juu ya kupata lawyer, inaenda kuwasaidia watu juu ya kuangalia gisi tuseme kampuni ya Legal Shield inaenda kusaidia kupitia ma crime.
Oh, okay. Mhm. Okay.
Kama hivi unaweza kuwa kama vile uko na matatizo, tuseme umeibiwa sijui social security, umeibiwa sijui kadi yako ya benki, umepoteza sijui license yako.
Mhm. Mhm. Okay.
Ukiwa na namba za hawa watu na kama umejiunga kwao kwenye kampuni yao, wanakusaidia na kila kitu unarudishwa. Yaani hapo itabidi uwe na lawyer. Ukishakuwa na lawyer, anatembelea kila kitu chote kile cha maisha yako na kitapatikana.
Oh, okay.
Tuseme wakati uko na shida kama vile ni shuleni, kazini, sijui nini, wamekunyanyasa, yani tuseme unyanyasaji wowote ule, unawapigia kwenye namba zao, unawapatia ripoti yako, unawaripotia mimi niko hivi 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 hivi, wanasaidia, wanafuatilia kesi yako mpaka wahakikishe kimeeleweka.
Mhm. Mhm. Wowote ule. Okay. Vizuri sana. Labda kuna swali ambayo naweza nikauliza kwa niaba ya mtazamaji ambaye anakutazama kwa siku ya leo. Kuna wengi ambao wanatamani kufungua business lakini wanakurupuka tu bila kuwa na license ya kufanya biashara. Kama wewe mfanya biashara labda umepitia hiyo step, unaweza kuwashauria watu ambao wanafanya biashara kwa kukurupuka bila license, unaweza kuwashauria nini?
Ya, kwa kuwashauria wenzangu wenye kufanya business, mimi kwa kweli sijaingia kwenye business deeply, bado naanzaanza, lakini imenibidi niingie nichukue license kwa sababu kuna wale watu ambao wanakuja wanachukua deni, alafu wakati unataka anza kuwadai wanakwambia kama hatutokulipa kwanza, haulipi nini?
Mhm. Mhm.
Haulipi tax.
Mhm.
Unasikia? Sasa hiyo haiwezi sababisha mimi kuchukua license, kwa sababu tumeuziana mnyumba na tunamaliziana hapo hapo mnyumba.
Okay. Okay.
Ukitaka unilipe, usipotaka kunilipa sawa, lakini ujue kama unadhulumu na udhulumati sio mzuri.
Ndio, ndio.
Sasa kilichosababisha mimi nichukue license, nilipenda biashara vyangu na mimi vijulikane, unasikia, na viwe registered kwenye government, kwa sababu kupitia tatizo yoyote ile, hata kama sita ripoti nani, sita kuripoti kupitia polisi nini, lakini wakati wenye ule ambao unaninyanyasa kwama hautaki kunilipa, nitaripoti kwa sababu nina haki, nalipa tax na polisi itakufuatilia na utalipa pesa yangu.
Ndio, ndio. Okay. Vizuri sana. Okay. Na nahisi tumeona vitu ambavyo viko kwenye duka la Mama Raja Beauty nini? Kusema BIN K TV Online. Kwa tumepigana hiyo. Kwa hiyo hii ni duka lake na atatoa namba, toa namba ili watu wakutafute zaidi.
Na kingine nilitaka kuongeza ni kusema kwamba
Maana nahisi hapa kutakuwa namba pia.
namba zipo kama labda haziwezi zikaonekana vizuri,
Okay, namba ya business yake ni 605-728-3085. Kwa Kiingereza inasemwa 605-728-3085. Kwa hiyo ukipiga hiyo, na tutakuwekea pia hapo ili usisumbuke zaidi. Ukipiga hapo atakupa maelekezo na jinsi unaweza kupata mzigo wako, kuanza mafuta pia na nguo ambazo uliziona hapo. Kwa ya na
na pia Legal Shield usisahau. Na ukitaka kujoin kampuni yetu ya Legal Shield utamuona huyo hapo, unaweza ukapigia hizo namba Mr. Albert. Namba zake ni 605 20 10 780 kwa lugha ya Kiswahili. Kwa lugha ya Kiingereza ni 605 201 0780 ndo namba za muhusika wa vitu vya Legal Shield. Tunakukaribisha uwe na lawyer wa maisha yako, uwe na lawyer wa familia yako. Hapa tunapoishi jamani, bila lawyer tuko tunapata matatizo ya kutoka huku na kule, lakini wakati tatizo zikija, wanakwambia nenda utafute lawyer. Yule lawyer labda utamuokota barabarani, anakula pesa, anakuchaji pesa, alafu anatembelea kazi yako na hautofanyikisha.
Anakuchaji nyingi sana. Ndio, ndio.
Lakini hawa watu wanahakikisha kesi yako wamepambana nayo hadi mwisho. Ukiwa umeibiwa gari, ukiwapigia simu gari yako itaonekana. Ukiwa wewe ni yule mtu wa kusimamishwa simamishwa kila siku na polisi for no reason, ukiwapigia wanafuatililia wajue kwa nini na sababu gani inasababisha kila siku huo unasimamishwa na polisi. Polisi ikikupa tiketi, we usiogope kuilipa ile tiketi. Kailipe tiketi alafu uwapigie simu na uambie kama mimi nimeshikwa na polisi na nimelipa ile tiketi. Wataifuatilia wajue kwa nini ile tiketi umetoa na ilikuwa ni wakati gani wamekushika na ulikuwa ni tuseme, wengi wanaangalia kama vile speed, eh? Na wenyewe wanajua jinsi wanafuatilia ile speed na watakwambia kama ulikuwa wrong ama ulikuwa right kupitia wenyewe hawa watu wetu wa Legal Shield.
Nafikiri hiyo kampuni ni nzuri sana kwa maisha ya binadamu na maisha ya hapa Marekani. Nafikiri watu wengi huwa wategemei kuwa na lawyer wao, lakini ukifata hiyo kampuni ya Legal Shield, ya Legal Shield.
Legal Shield. Legal Shield.
Yes, Legal Shield unapandisha hata na tumakiki hivi ili useme vizuri.
Shield. Tumakiki unapandisha hivi. Useme vizuri.
Ya, kwa hiyo ukitaka kupata hivyo utapiga namba hii ambayo wametoa hapa pia. Unaweza ukafanikisha kuwa na lawyer wako ambaye ataweza kukupigania nini shida zako ili ufikie malengo, na pia sio, nafikiri sio pesa nyingi sana kumlipa kila mwezi lawyer.
Hainaga pesa nyingi, ni kulipa.
Yeah.
Si mnajua tunafanya tuko na magari, tunachukua gari na tunalipiaga hizo gari, sijui license, unailipia insurance ya every month.
Ma license tunalipia insurance every month.
So wenyewe wako very cheap. Yeah, unaweza ukachukua business, unaweza ukachukua hiyo Legal Shield ukuwe na lawyer, ama na ukipenda sasa, kwa sababu wana mazao fulani pale wanazaa. Wanafanya na wenyewe ni business. Ukiingia kwenye business pale na ukiwa na ile nguvu kabisa ya kupiganisha kama yani ya kujitoa, unatumika kupata watu kama vile gisi Mama Raja anavyopigana, itafika na wewe hatua unaanza kupewa pesa na hawa watu.
Nipatie namba.
Namba hizo hapo.
Bwana, mi nimechukua kama Ripota wa BNK TV Online, naona hii ni ya maana kwangu na nitaenda na hii business card na nitaenda na business card ya Mama Raja Fashion and Beauty.
Na Mama Raja Fashion and Beauty,
Yes. Kwa hiyo nikitaka mafuta ama nikioa, basi mke wangu hatakuwa anasumbuka, nitapiga simu tu, yani na mafuta yananikujia.
karibu sana, hata usumbuka. Yaani yeye tunampima ngozi tu na tunamwambia mafuta haya ndo utatumia na yatakupa ngozi nzuri tu.
Unaona. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mama Raja, na kama kuna jambo la mwisho ambalo unataka kumwambia mtu ambaye anakutazama hapo kwenye BNK TV Online, ni muda wako pia wa kumwambia kulingana na biashara yako, na tushajua jinsi anaweza kupata na mashauri mengi ambayo unaweza kumpatia kwamba sihitaji hivi, sitakagi hivi, sitakagi hivi kwenye biashara yako.
Yeah. Asante sana BNK TV. Kwa kile ambacho naweza nikawaambia wakina mama wenzangu kama vile ushauri, naweza nikasema tupambane, wanawake tunaweza. Ukipambana na ukigangana utaweza tu. Leo Mama Raja niko naweza polepole kwa sababu napenda kuingia ingia. Na wewe ukijiingiza ingiza pia utaweza nini kushinda yale ambayo yanaenda kumshinda mwingine, wewe utaweza. Na mama kama vile mama, lazima tujiongeze wakina mama. Tutaikakaa hivi tu, tunaikalia tu line kila siku?
Yeah.
Hapana.
Tanzania sasa hivi kuna rais mwanamama.
Sasa hivi leo kwa Tanzania wanakuwa na rais mwanamke yuko pale, Mama Samia, si ndio? Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni rais wa Tanzania.
Suluhu Hassan.
Hata wewe ukipiganisha na ukipambana, unaweza ukashtuka kesho naona kuwa president wa Marekani, si ndio wamama?
Yeah.
Kwa hiyo naenda kuambia wamama zangu tusimame, tusimame, tujikaze, tujiunge mkono kwa mkono. Pale unapoona hapa siwezi, uliza yule ambaye anaweza, atakusaidia. Hata wazungu wanasema ukiuliza utapata kujua. Ukaniuliza Mama Raja naweza nikafanyaje, labda kuna kile ambacho nitakwambia mimi ninajua kile ambacho naweza, nitakwambia kama hicho nakijua wala kile sikijui. Lakini kungambo ya business sio rahisi kupana nani eh?
Secret. Yeah, lazima kukuwa na vitu vya kuchunga pia. Yeah.
Kungambo ya business sio kila mtu anakuaga na ile roho ya kumuonesha mwenzake eti mimi mahali natoa ni hapa, mahali natoa ni hapa. Lakini ukipenda kujua lazima uulize, uulize. Ukiuliza utapata nini? Utapata suluhisho. Na ambacho naacha kudoweza wakina mama ni kusema kwamba tusimame. Wanawake ni wamama wenye nguvu, wanawake wanaweza na tunaweza. Tukijiunga kwa umoja na upendo tutaweza tu kila chochote kile ambacho kinatakiwa mwanamke kufanya.
Asante sana na natumaini umemsikia Mama Raja kulingana na ushauri kwako wewe mwanamke, unaweza, na anasema kwamba ujitume kwa kile kitu ambacho unahisi unaweza ukifanya. Don't give up. Waingereza wanasema don't give up.
Don't give up.
Kwa hiyo unaweza kujituma polepole na unaenda kufikia pale ambapo ulikuwa unasema kwamba naweza nikakuwa na kiduka kikubwa na mimi watu wakuje sasa na kamera ziko pale, wakiiba tu wanashikwa kupitia kamera.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ameanza hivi, tumsapoti kama sisi wa Afrika wenzake na tuweze kununua vitu vyake kwa wingi. Asante sana na nikushukuru kwa muda wako.
Asante.